Mwanga Hakika Bank leo tumekutana na mke wa ndoa takatifu.
Eh.
Ilikuwaje?
Kwa kweli ni neema tu kutoka kwa Mungu. Na ndoa yangu useme tu mke wa ndoa takatifu, sema mke wa ndoa takatifu miaka 8 kwenda 9.
Yenye miaka 9, miaka 8 kwenda 9.
Yes.
Bwana, big up za kutosha sana. Hivi yule mume wake anavumilia vipi hivyo vituko?
Asante sana. Kusema tu ukweli, anapitia mengi kama mnavyomuona.
Ndiyo.
Kwa kweli anapitia mengi, kuna muda namuonea huruma, lakini ndo maisha, inabidi tutafute.
Ndiyo.
Kina Junior wasome, ndo kama hivi hapa tuko kwa sababu ya hiyo mke wa ndoa takatifu na kila kitu.
Sawa, leo topic yetu bwana nasema benki kwa zero. Na umepata good news, umepata nafasi ya kuja Mwanga Hakika Bank.
Yeah.
Niambie.
Kwanza mimi katika kitu chochote ambacho hakina makato, count me in. Yaani waga ninapenda sana. Sasa wakati wamenitumia kwamba wakaniambia Sophy unatakiwa ufungue account, sasa nikawa na sita. Inabidi sasa nitoe hela niweke, nikasema okay, ngoja nifanye. Sasa nimefanya the whole process, nimefungua Hakika hiyo app sasa mpaka nimejisajili mpaka mwisho.
Ndiyo.
Nashangaa mbona nimeingia kwenye app sijaweka hela yoyote.
Okay.
So I was excited, nikasema ngoja nikifika huko labda itakuwa sijamaliza usajili, labda kuna kitu ingawa nipo. Sasa nilipofika hapa ndo wakaniambia kwamba kuna hiyo zero.
Umeshuhudia benki kwa zero.
Yeah, nimeshuhudia and it is very nice.
Wamekwambia benki kwa zero na kitu gani na kitu gani?
Katika kila kitu, unajua kwa mtu kama mimi, cha kwanza kabisa nilichomfikiria baada ya kujua about everything, nilichomfikiria ni mume wangu.
Yes.
Sisi ni wajasiriamali, sijui niseme.
Miaka 9 si mchezo.
Yeah, kwa sababu unajua katika kila kitu familia inabidi mkae muangalie matumizi.
Lazima mkumbuke. Ndio.
Nadhani kwenye kote zangu naona matumizi ni muhimu sana.
Ndio.
Na unapokuwa na kitu kama hiki kwamba mnaweza mkafanya transaction bure.
Ndio.
Yaani kwa kweli sisi ni kitu kizuri. Kwa hiyo nikitoka hapa cha kwanza ni kwenda kumfungulia mume wa ndoa takatifu.
Ndio. Sawa, basi wewe unaongeaga na wale wake watarajiwa, akina mama, watu wa kwenye ndoa. Wape mchongo basi wenzako.
Yaani mimi naomba yani wasichelewe, waige mfano. Mimi ninachokifanya kwa sababu mimi sasa nina experience miaka 8, waangalie ninachokifanya, waende na mimi.
Ndio. Ndio.
Mimi ninachoambia sasa hivi tuenda na Mwanga Hakika.
Ndio.
Zero makato fresh, unafungua akaunti yako, transaction bure. Jamani, mimi naona kama huo ni mchongo, sijui unataka nini tena kingine.
Bwana, hapo ndo amalize. Hebu tuwavute sasa, tuwaite wote kwa pamoja, wakina mama wenye watoto wao, wakina mama wanataka kuanzisha familia, wenye mipango ya familia, tuwavute basi.
Jamani, waume na wake wa ndoa takatifu, kwa sababu mimi wote wananifuatilia. Jamani, Hakika Bank huku mchongo ndo upo.
Yes.
Mimi nimefika sasa, sijui unachelewa nini.
Ndio.
Swala zima ni kwamba tunajaribu kutengeneza bajeti nzuri kwa ajili ya familia. Mimi mtanikuta natangulia, lakini hakikisheni mnakuja.
Bwana ameshasema na mimi ninachofanya ni kuwavuta.
Come, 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 come.
Tuwavute, tuwavute. Njoo, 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 njoo.
Nilipo muwepo.
BenkiKwaZero, hatuna kianzio, hatuna ada, hatuna makato.